Wapi mtoto mwenyewe uko naye?
Kwa nasema kuna mtu anangojea hapa kutoka Tanzania amlete nini? Dawa.
Dawa.
Alikuwa ni mganga, alikuwa anakuja hapa kufanya sacrifice ya mtoto wako.
Meleta huyo mganga akuja agangue mtoto. Bwana wako amewekelea mtoto vitu mingi sana. Mtoto anakuwa mgonjwa saa zote, saa zote mtoto
Mami,
Mlikuwa mnataka
ni mgonjwa.
si ulikuwa unasema mtoto umekuja hapa kumtibu?
kuua mtoto wangu.
Na silikuwa huyo daktari ananiletea hizo dawa za kutibu mtoto.
Daktari mgani ama umekuja kwa mganga?
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Guys, manze tumetoka kupeleka mtoto kwa gari.
Mm.
Daktari ametu request.
Mm.
Sijui wanabishana kwa nini huko hivyo.
Hata mimi ndo nashindwa. Unaona venye wanabishana, wameanza na huyo hey. Huyo mama ameanza.
Mama anakaa kuna madhara fulani hapo hivyo. Guys, daktari alitu request tupeleke mtoto kwa gari kwanza before hajamaliza kazi yake.
Eh.
Juu kuna vitu zenye anafaa tuambie hapa hivi. Alituambia kuna mambo inafaa tueleze hapa. Si hivyo?
Eh, eh.
Ngoja tufike pale tusikie ni aje.
Acha tuende tusikie venye wanasema.
Juu si tulisema tutaonyesha kila kitu. After hapa hivi ametuambia akishamaliza kazi yake atakuwa anatuambia tuonyeshane mtoto, lakini kama
Mm. Ameanza zile vitu zake. Eh.
daktari merudi.
Ah, mmefika haraka aje?
Eh, tumempeleka.
Kwa tunampeleka tu pale kwa.
Msa peleka mtoto kwa gari.
Eh.
Okay. Jalti, naomba ukaribie hapa kidogo.
Mm.
Mami, najua sikuwa nataka kuongea story mingi juu mtoto alikuwa hapa.
Eh.
Na mtoto mwenyewe najua anasikia Kiswahili vizuri sana.
Mm.
Na sikuwa nataka niseme vitu zingine.
Eh, vitu zingine kusikia, hafai kusikia vitu zingine.
Ndio maana imefaa nimewaambia mpelekeni mtoto kwa gari.
Mm. Eh.
So, huyu mama Christine mwenye unaona hapa, huyu mama ni muuaji.
Mm. Mm. Muuaji. Na nilijua hivyo. Huyu anakuanga muuaji.
Unaona vile unamwona hapa, huyu mama ni muuaji.
Mm, kabisa.
Na kitu imefanya mimi nitangulia hapa Mombasa, huyu mama mwenye alikuwa anasema kuna mtu anangojea hapa kutoka Tanzania amlete nini?
Mm. Mm. Mm.
Dawa.
Dawa.
Alikuwa ni mganga, alikuwa anakuja hapa kufanya sacrifice ya mtoto wako.
Mm. Mm. Wa? He? Huyu mama tu huyu.
Huyu mmoja tumekaa na yeye hapa anataka kuua mtoto wako.
Alikuwa anataka kuua mtoto wangu huyu. Lakini huyu mama huyu ni muuaji huyu. Nilijua tu wewe ni muuaji. Na unataka kutoa mtoto wangu kafara wewe.
Unajua utaenda kuuliza bwana wako ukifika huko Nairobi.
Na sasa wewe
Mami, mbona unaongea useti hivyo?
unaita mganga kutoka Tanzania kuja uwe mtoto wangu, mtoe mtoto wangu kafara.
Mimi nilikuwa nimeleta huyo mganga akuja agangue mtoto. Bwana wako amewekelea mtoto vitu mingi sana. Mtoto anakuwa mgonjwa saa zote, saa zote mtoto
Mami,
Mlikuwa mnataka
ni mgonjwa.
si ulikuwa unasema mtoto umekuja hapa kumtibu?
kuua mtoto wangu.
Na silikuwa huyo daktari ananiletea hizo dawa za kutibu mtoto.
Daktari mgani ama umekuja kwa mganga?
Wewe ndo unajua ndo mganga.
Unajua huyu mama anapenda kusumbua.
Lakini huyu mama hajielewi. Ajui chenye anaongea. Si unajua anashindia tu kukusumbua kila saa.
Yeye anapenda kusumbua.
Eh. Awi he.
Na mami, hii ndio huwezi kusumbua tena.
Mm.
Na Jalti nikwambie, huyu mama kuna kitu nataka nimfanyie.
Ne. Eh. Mm.
Lakini tukitoka hapa nyuma ya kamera nitamfanyia kitu.
Mm.
Na hiyo kitu nitakuja kuonyesha.
Mm.
Na ni kitu gani nimemfanyia.
Mfanyie daktari. Mfanyie daktari.
So huyu mama anataka kutubeba utoto.
Nitafurahia sana. Eh.
Na yeye mwenyewe amejua amekuja kwa mganga, mganga wake mwenyewe amemwambia anatoka Tanzania.
Mm.
Naona hata sijui mwenyewe amechelewa.
Na akuja hapa Mombasa ndio akaweza kufanya nini?
Mm. Mm.
Kutimiza kutoa hiyo jambo ya mtoto sacrifice.
Mm.
Na wakati mimi mama niliangalia hivyo, nilikimbia Mombasa hapa kuja kufanya mambo nisuie huyo mganga asifika hapa Mombasa.
Mm. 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 Eh, najua ulifanya vizuri.
So mimi nisuie mganga, ndio mama anangojea mganga hapa, anapata sisi ndio tunakuja.
Mm.
Ameshangaa mbona mganga wake ile masaa ya mbona hajafika?
Eh, ameshtuka. Ameshtuka sana. Sasa alikuwa amemngojea hapa.
Naona anaangalia kama mganga atakuja.
Eh. Eh.
Naona vile anaangalia.
Mm.
Na huyo mganga hawezi kuja.
Mm.
Hakuna siku ataonana na yeye.
Mm.
Eh.
Kwa hivyo hawezi fika hapa.
Mimi najua ndio maana nilitangulia hapa nikakupigia simu kuja baadaye.
Mm.
Nikafanya mambo zangu na huyu mganga hawezi kufika hapa.
Mm. Mm.
Hakuna hata akimngojea akikuja. Mimi nimeshafanya mambo na mtoto sasa hivi ako sawa.
Mm.
Na hakuna sacrifice yote itatolewa kwa huyo mtoto, hata kama ni kwa charity hakuna.
Hakuna kitu. So unamaanisha tukitoka hapa hivi tutaonyesha mtoto.
So mtoto nikimaliza hii kumfanyia mambo zangu, mtoto mtamuonyesha.
Mm. Mm.
Guys, najua mnangoja sana.
Mm.
So mtoto ni yule yule tu.
Wanangojea waone mtoto. Mm.
So wewe umeona mtoto ni yule ambayo mlikuwa
Mimi nimeona kila kitu mimi nimeona na like
na wewe wakati umekuja hivi, umeona vile mtoto amekimbilia mamake.
Hata mimi mwenyewe
ni kweli kabisa.
kamefurahia sana.
So mtoto ni yule yule, lakini kuna mambo ambayo nataka kufanya. Nikisamaliza wewe mtoto mtamuonyesha. Lakini mjue huyu mama mwenye tuko na yeye hapa, ndio maana najua nimeambia Jatia songea hapa, amekataa kusongea. Huyu mama ni muuaji.
Mm. Mm.
Huyu mama ndio ameua, alikuwa anataka kwenda kuua mtoto wako.
Alikuwa anataka kuua mtoto wangu na huyo mganga wake.
Lakini hizo plani ambazo alikuwa nazo, mimi nikaona
Mm. Mm. Ukamzuia, ukazuia huyo mganga asifike hapa.
before huyo mganga afika hapa, mimi nilikuwa nimefika hapa na nimefanya mambo zangu na nikasubiza huyo mganga asifika hapa.
Eh. Mm. Mm.
Najua kufika sasa hivi mtoto wako angekuwa ametolewa kafara.
Mm.
Lakini juu ya mimi kufika hapa nikazuia mganga mwenye alikuwa anatoka Tanzania.
Mm.
Ndio mama unaona akiwa hapa akifanya mambo zake hapa akichonga, akiapa na mtoto.
Anajua chenye anaendeleza hapa na huyo mganga wake.
So huyu mama asifanye wezi watoto.
Mama Christine, usingoje kufanyia kitu mbaya na daktari tafadhali.
Sasa sijui kwa nini amechelewa.
Mama Christine, tafadhali.
Aongee tu kweli.
Unajua hii mambo ya kujifanya kuchukua kichwa ngumu itakusaidia.
Mm. Aache kujifanya, ongee tu kweli.
Unaona? Wewe ni mama mzima, wewe ni kama mamangu. Unaona? Hii ujinga yote unafanya hii. Na mimi hata daktari, unajua like tumekuwa tukijiuliza hii story itafika kikomo ni lini? Unaona? Mama Christine, ushaona mwenyewe ushashindwa. Mtoto mwenye ulikuwa unataka kupeana, ashachukuliwa. Kwa tu mkweli, hii story ishie hapa, sisi hatuna kitu kingine ya kufanya jameni. Ambia tu mafano kweli, kwa tu mkweli. Sasa tungoje mpaka siku ya mwisho, ile siku yenye sijui nini nini, uanze ku
Nimwambia mimi nangoja huyo daktari aniletee hizo dawa za kutibu mtoto. Sijui mnataka ukweli gani?
Sasa mtoto mwenyewe yuko wapi? Mtoto mwenyewe uko naye?
Ai. Ai, yeah.
Kwani mmesuka nini nafanya?
Mimi hadi nimeshtuka.
Eh?
Mm.
Mami, ngoja
Mm.
Ndio nataka kulia, Mama Christine anataka kulia.
uone mami sasa.
Mimi nimeshuka.
Ona, huyu made sasa hivi anaweza simama na hana ubaya.
Mm.
Mami simama.
Kwa sasa ataongea kila kitu.
Hebu huyu ni Charity.
Yeah.
Unamkumbuka?
Kwanza tuko wapi?
Hebu angalia huko nchini wapi.
Eh, hata saa hii hapo anajua mahali
Mama, sasa huku nilifika saa ngapi? Huyo watu.
Mama usijifanye kwa usijaribu kwanza kujifanya hapa. Mwenyewe ulikuja hapa unataka kwanza kutubeba ujinga ni wewe tu hapa ni wapi?
So mami, fanya hivi. Eh? Acha kusema hapa tuko wapi, hapa ni wapi, nimefika acha hapa. Mtu mwenye ulikuwa umeongojea, kumeenda aje?
Mwenyewe ulikuja hapa.
Huyo mtu, huyo mzee hata sijui kwa nini amechelewa. Alikuwa ameniambia tutakutana huku kitu ya kwanza.
Mzee mgani?
Yeye ni anakuaga mganga.
Ulikuwa unasema ni
Na alikuwa kwanza Clinton alikuwa amesema anataka kusacrifice mtoto. Sasa to sacrifice huyu mtoto juu anampatia shida mingi sana.
Akili ndio mwenyewe kwa.
Clinton hata sijui tangu nimechukua mtoto huko hajawahi piga simu, ashughuliki yeye, hata simu zake alizima.
So yeye ndiye anashughulika kama ni wewe unashughulika?
Mimi ndo nashughulikia.
So wewe ndio amekuambia mtoe mtoto naye kafala ama ni ama hii ni maamuzi yako?
Yeye pia ni maamuzi yake. Alikuwa ameniambia tulete mtoto huku tutoe kafara na huyo mzee.
we.
Yeye ndo anajua kwanza huyo mzee.
Jalti, umesikia mtoto wako alikuwa anakuja kutolewa kafara?
Eh, walikuwa wanataka kumuua.
So lakini juu ya uwezo wangu ya kuona vitu ambazo zitatendeka, mi nimefika hapa Mombasa ndio wasiweze kufanyia kitu yote mtoto.
Mm.
Na leo hii si nimekupatia mtoto wako, kuna kitu ambayo nataka kumaliza.
Wasikugusie. Eh. Mm.
Nikimaliza mtoto mtamuonyesha kwa kamera kama huyu ndio mtoto wako alikuwa ama sio yeye.
Mm. Mm. Mm.
Mami, mbona ufanye hivyo?
Mbona mlikuwa mnataka kufanyia mtoto wangu hivyo?
Mama Christine, najua nisikuulize ukiwa unanyamaza.
Mtoto sasa alikuwa amewafanyia nini?
Mtoto mdogo jamani.
Hata mngedeal na mimi lakini si mtoto.
Hata Mungu mwenyewe anasema mtoto ni malaika. Mtoto mdogo mlikuwa mnataka kufanyia nini?
Eh, mbona mnataka kufanyia mtoto
Kwani Charity aliwafanyia nini?
Yeye ndo anajua kushinda akitufuatafuata kila mahali.
Mngelikujia mimi.
Sasa si anafuata mtoto wake, anafuata mali zake.
Haki yangu.
Ama
Si tulikuwa tumemrudishia mtoto na yeye akaachilia mtoto. Kwani aliachilia mtoto akachukuliwa?
wewe mama, nilikuwa nimeona wewe ni mtu mzuri sana. Kumbe hii ndio tabia yako jameni.
Yeye mwenyewe ndo aliachilia mtoto, alikuwa amerudishiwa mtoto akaachilia mtoto tena.
Director, unaona kama huyu mama amefaa ni kama mtu mwenye ako mtu mzuri sana.
Sikumwachilia Clinton.
Manze anakaa mtoto mdogo, anakaa mtu mzuri. Yaani ukikutana naye kwa barabara.
Huwezi jua kama huyu mama ako na roho mbaya sana. Imagine leo hii kama mimi ningekuwa nimesafiri. Hata kama ningesafiri, huyu mtoto ningemzuia na hakuna kitu mbaya ingekuwa imemtendekea. Lakini mama yeye aliamua tu acha afanye, na akaagiza mganga kutoka wapi? Kutoka Tanzania. Si hapa Nairobi, si hapa Mombasa, si huko Nakuru mahali amechukua mtoto Tanzania.
Si hapa Nairobi.
Mganga akuja kutoka Tanzania afika hapa Mombasa, Kenya, ndiye afanye mambo yake kumtoa hiyo sacrifice hapa kwa maji.
Mahali alikuwa anaendea uchawi. Unajua alikuwa anaendea uchawi huko.
Daktari, mimi hata sina kitu ya kuongea jameni. Sasa Gideon, hebu kuja ongea na mama, hata mimi na like sina kitu ya kuongea naye kabisa kabisa.
Unajua sasa
Hebu ongea nao wasikie hiyo story, mimi imenishinda.
Uf, wa Mama Christine. Unajua nimejaribu kumsikiza mpaka nashindwa. Sasa benefit ya kutoa mtoto kafara ilikuwa ina benefit nani? Tuanzie tu hapo.
Babake ndo anajua benefit yake.
mami, usianze kusema mambo ya papa. We mwenyewe unajua benefit na wewe ndio umetafuta hiyo mganga kutoka Tanzania.
Unajua wewe saa hii ndio tumepata hapa. So wewe ndio
Na usitake kufanya mambo ikuwe ngumu. Sawa? Wewe sema ukweli, mimi nimekuja hapa, huyu mtoto mambo mengi imefanyikana.
Sasa mnataka niwaambie nini? Si nishasema mtoto alikuwa anaenda kutolewa kafara. What else unataka kujua?
Sasa mbona unataka si wewe kafara ndio ulikuwa umeplani hiyo kafara?
Na sasa si nimesema unataka niongee lugha gani?
Lakini mbona unataka kuingiza ni papake?
Si hata babake ako included.
ako wapi? Swali kwa hiyo.
Sijui ako wapi.
But wewe ndio master.
We daktari, unajua nimemiss mtoto wangu, nataka kumuona wewe.
Mtoto wako mami utamuona.
Nataka kumuona saa hii.
Na mtoto wako?
Nataka kuona huyo mtoto wangu saa hii.
Na mtoto wako si mimi nimekuonyesha mtoto wako baba mami, ama hakuwa mtoto wako?
Nataka kumuona vizuri.
So mtoto wako nitakupeleka mahali director amemweka. Muende umuone na mtoto wako muende na yeye. Leo hii mnatoka na mtoto wako kutoka hapa Mombasa muende naye Nairobi. Ukitaka kwenda naye wapi itakuwa juu yako.
Sawa.
Lakini leo hii mimi nataka kukupatia na mikono miwili mtoto wako. Na nitakuwa nimemfanyia mambo fulani, na ukienda na yeye hakuna kitu itamfanyikia. Gidi, umesikia? Leo Charity akienda na mtoto wake hakuna kitu ambayo itatendekea huyu mtoto, na hakuna mtu mwingine ataipa tena mtoto.
Yeah.
Unajua hii kesi ya mtoto wangu imekaa sana wewe. Kuanzia lini?
Charity.
Eh?
Mtoto wangu, naomba urudi chini kidogo. Najua hii mambo ya mtoto wako imekaa sana. Na we mwenyewe nilikuelezea nini inafanya hii mambo inakaa hivyo. Na nini haswa ilikuwa nafanya nipeleke hii mambo yako polepole. Na we mwenyewe umeona leo hii mpaka mahali mtoto wako anakuja kutolewa kafara. Nimekutoa wapi? Mami, nimekutoa wapi? Si nimekutoa Nairobi?
Nairobi, eh.
Na hapa tuko wapi? Ni hapa tuko So kama tuko Mombasa, nimekuleta kuona nini actually mtoto alikuwa kuja kufanyiwa.
Hapa tuko Mombasani, eh? Hebu ambia kaka kashetani katoke hapa.
Aka kasetani, kuna kitu nataka kukafanyia.
Hebu kaambie kaende.
Utachoka sana mkiita shetani.
Na kuna kitu nataka kumfanyia.
Nyinyi wewe ni kashetani. Juu mnataka kutoa mtoto wangu kafara aje?
So mami, acha huyu kasetani kakaa hapa, kuna kitu nataka kukafanyia na kuna kitu nataka kutimiza kwa mtoto wako. Ndio maana sitaki iende. So kama hutaki kuona usetani, acha nisimame tusonge na yeye hapa.
Wa kubad.
So mami,
Jua nayo.
mtoto wako atakuwa sawa. Na kuna jambo ambalo nataka kufanyia mtoto wako na huyu mama nyuma ya kamera. Na ukienda na huyu mtoto hakuna kitu itakuwa imemfanyikia na hakuna kitu itamtendekea. Hata kama walikuwa wamemfanyia mambo mabaya, nataka nimfanyie ka kitu ambayo ya kumtoa hiyo mambo na ni kumkinga mkiwa pamoja.
Sawa daktari.
Gidi, I think mmenielewa vile nimeweka.
Yeah, tumeelewa.
Tumeelewa.
But naweza kushukuru sababu Finally, chenye mwanzo kina mwisho.
Haya, amenifanyia kazi.
Finally.
Unajua joto ndio ilinisumbua hapa na sijazoea joto sana hata kama wako kama Mombasa, lakini hii joto nayo imekuwa imezidi.
Nimepata mtoto wangu.
So Charity mtoto wangu, usikuwe na wasaka, mtoto wako utamuona, na mtoto wako mimi nakukabidhi yeye kwa mikono yako, na hakuna siku nyingine, hakuna mtu atakaye mpeleka mtoto.
Nimeshukuru sana. Aki nimefurahia. Nimefurahia sana daktari. Atakuja kumchukua. Huyo mama ni kama anataka kuhepa.
Huyu mama ajana yeye, hakuna mahali anaenda aniache. Sawa? So kitu iko, so nyinyi endelee kuongeni, acha nikafanya kitu huko nyuma, director naenda kufanya kitu huko nyuma na usinimulike. So acha nifanyie mama kitu. Charity, nitamalizana na mtoto wako na nitakupatia mtoto wako.
Sawa.
So yeye endeleeni, mtaniongojea hapa na mtoto nitakupatia.
Sawa.
Watunguya.
Mimi niko na furaha sana. Nimerudishiwa mtoto wangu.
Finally after imegonga karibu miezi 2.
Yeah, hiyo kesi imekaa sana wewe.
So mafans walikuwa wamekuwa na maswali mingi. Sijui hii kesi, sijui tunakaa sana bila kuifuatilia, mambo imekuwa mingi, but siku ya leo, leo ilikuwa ile siku.
Nimeachilia mtoto akaenda, lakini leo mtoto amerudi. Niko na furaha sana.
So unaweza ambia aje mafans wa Brighton Thee PL, mafans wa Ray, mafans wetu in short?
Sasa mimi nitawaambia aje? Mimi nilikuwa nasema, yani mimi niko na furaha sana kwa kupata mtoto wangu, do yote nilirudishiwa. Niko na furaha sana eh?
Charity, nimerudi. So nimerudi na huyu mama hawezi nitoroka na nataka kumalizana mambo yake.
Umemrudisha?
So kitu nilikuwa nakwambia sasa hivi ni mimi nataka kutoka hapa niendee mtoto. Kuna kitu nimefanyia mama, nyinyi watch muone tu, na haya mambo nataka ifanye nini yaishie hapa, na sitaki hii mambo iendelee kabisa. Na huyu mama niachie yeye, na kuna kitu nitamfanyia. So unajua sasa hivi hata kama atatoroka, labda mimi nitoroke.
Haya.
Eh?
We?
Labda mimi nitoroke.
Hii ni maajabu eh?
Labda mimi nitoroke ndio yeye atoroke.
Eh. Haya.
So hiyo niachie na mimi nitakukamilishia kazi yako na nitakupatia mtoto.
Wa? Sawa.
So yeye juu hutaki kumwona, acha niende na yeye. So tutaongea nikikupatia mtoto.
Sawa.
Na kuna kitu nataka kufanyia mtoto nyuma huko. Na hiyo kitu nikifanya itakuja kujulikana ni kitu gani nimefanya. Na nitawaonyesha. Sawa? So aje huyu niende na yeye.
Lakini nimevumilia.
Watu wangu, Brighton family, finally tumefika tamati, mtoto amerudishwa.
Nimepata mtoto wangu.
Yeah. So
Guys, anatembea vizuri, ni kama yani anatembea vizuri, but mimi nimekuwa daktari, leo daktari amefanya nini jamani?
So at least tunaweza sema, sijui kama kuna kitu unaweza waambia bro. Joto ndio mingi, kuna wengine wanashangaa kwa nini kofia.
Huku kuna joto.
Ni joto la Mombasa hili da.
Itabidi tumemalizia hapo kwa leo. Juu guys, yani unajua mimi hata siamini, like siamini vitu zenye naona kwa macho yangu. Yani daktari ameenda amerudi, anaenda hivi anamfuata, anaenda hivi anamfuata, but vitu zote zetu zinafanyika sometimes like hata sisi tunaonanga ni kama drama, ni kama video, ni kama sijui nini, sijui zinaitwa aje.
Alafu huyo mama namfuata tu venye anaenda. Hata mi huwa nashangaa haki na huyu daktari.
Yani vitu zenye daktari anafanya, jameni, like huwezi amini. Yani like anafanya tu vitu tungine tu, yani kama tu kwa kitu, yani kama like yani hata mimi sielewi hata naweza sema aje manze.
Na amenisaidia. Walai mi hata sijui naweza lipa huyu daktari nini.
Guys,
Wala hata sijui nyinyi naweza walipa nini. Venye mmenisaidia kutoka mwanzo hadi saa hii nikapata mtoto wangu. Mi haki nawashukuru sana. Mmenisaidia sana haki.
Yani like
Nimewashukuru sana. Mungu tu awabariki.
amen, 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 amen.
Mungu awabariki sana.
So guys, si hakuna kitu kingine tunaongezea hapa hivi. Si like unajua sisi mkituona hapa hivi hatunanga mambo mingi ya kuongea, like sisi tunataka tu tuwaprove kila kitu. Yani kuongea tu tunaongea hadi ya kuongea, but kila kitu after daktari amemaliza kazi yake wase, tutakuwa tunawaletea video za moja kwa moja mtoto akiwa like hata kama atakuwa Kuna kazi mingi ziko pale nje zinatungoja, but na sisi tutahakikisha kazi yote tumeanzisha lazima ifike mwisho.
Na mzidi kusaidia wengine.
Amen.
Msiachie hapo.
Guys,
Mzidi na hiyo upendo.
So guys,
Wenye mmenisaidia tu msaidie wengine.
So wasee, mimi sina kitu kingine ya kuongezea hapo hivyo. Umesikia nyewe wenyewe Charity ako na furaha, lakini wenyewe hatuoni ile furaha. Unajua Charity anakuanga ule mtu wa kidogo, like hata furaha yake hatuioni, lakini anakuanga bado na huruma. So acha tungoje venye daktari atasema, acha tungoje venye itakuwa manze. So guys, manze, make sure na comment, make sure na like, nini unafikiria manze? Nini unafikiria? Najua like sijui daktari anafanya nini huko. Na vitu za daktari anafanya huko bado like wamesimama hapo sana. Nimeona wamesimama, wameenda wamerudi, but hatuna kitu kingine ya kuongezea hapo wasee. Make sure una subscribe, make sure ile kitu unafikiria hapo hivyo manze, make sure una comment hapo chini. Na make sure, najua unajiuliza mbona hii kitu imekaa sana. Hata mimi bado najiuliza mbona imekaa sana, lakini daktari amesema mwenyewe alikuwa na reason zake, but mwisho wa siku amemaliza kazi. So tuna kitu kingine ya kuongezea hapo manze. Make sure una subscribe na kila kitu itakuwa.